Kwenye finance and accounts.
Huyo tunamfanya mhasibu tu.
Ushaona?
Unaona, labda wengine wanaweza kusema, labda Hamida amepata kazi pale uhasibu, lakini na wengine ambao wananijua zaidi kwa Ami tayari yeye ni mtangazaji sehemu fulani, kwa hiyo moja kwa moja pale ameenda kama nini, kama mtangazaji.
Ah.
Mtangazaji.
Yes, bana, karibu tena kuendelea kututega sikio kupitia 94.9. Alisema asante kwa wewe ambaye ulikuwa na redio yetu toka asubuhi mpaka muda huu. Tunaendelea kufanya makubwa, maajabu ili mambo yazidi kukaa poa. Natumaini kuushapata burudani ya ngoma takriban 5 hivyo. Bana, ngoma ambazo zimeenda skonga ili tutangulie mambo yakiwa fresh. Mambo huwa yanabadilika. Leo naweza nikianza na mwembo nyingi nikiongea na kesho nikaanza na burudani kama leo ambavyo imekuwa. Asante sana kwa wenzetu wa PM Show ambao wametutangulia kwa kuwapa story mbili tatu, pia mada ili mpige story kuhusiana na industry nzima au na mambo ambayo yanapitikana ndani ya nchi yetu. Bana, hii ni The College, mimi ni Kaberna Mkavu. Hivi ndivyo tunaingia, si kwamba ni mwenyewe bwana, kikosi kimejaa, team imejaa, mtu mbili mapacha yasiyofanana.
Yeah. In the building. In the building, in the building, in the building.
Naambiwa mimi mweupe lakini wewe mweupe zaidi yangu.
Oh yeah? Weupe tu nini?
Bwana Remson Burundi, karibu tena ndani ya mjengo.
Yeah. Asante sana bro, niwakaribishe tena wanangu wa kitambo bado wanaendelea kusikiliza Black FM na hii ni The College kama kawa kuanzia saa 11 hadi saa 1 usiku tunakuwa ndani ya mjengo. Bila shaka ndio mazoea, ikiwa tayari ni saa 11 dakika 20, Wednesday Wisdom kama kawa. Bana, leo ni tarehe 4 Mei, lazima utusome wanangu wote wa kitaa kule kusini, kaskazini na mjini kati, naamini kwamba tunasikika bila tatizo yoyote.
Ningeshangaa.
Ndo njia ambayo inatupeleka sehemu fulani.
Kusini. Bwana, pia watu wote wa pande zote za mjini Bujumbura tuseme karibu sana kuendelea kuungana na show yako ya kijanja.
Oh yeah.
Bana, ni time for knowledge. Muda ndo huu, si tunaanza.
Yeah.
Usiseme kuwa tumechelewa, hapana, tulikuwa bado tuna kuondoa ule upweke, wasiwasi nini, ili uanze burudani ukiwa fresh sana.
Bado bado.
Na vile ambavyo tumeacha hali ikiwa fresh, unajua hali hii inabadilika kulingana na nyakati.
Yeah. Sana tu.
Unaweza ukaja jua linapiga, lakini muda kidogo baridi, mvua nini hivyo. Lakini tumaini kuwa popote ulipo kuwa bwana upo na moto fulani wa mziki ambao tushapitisha hapa. Umempata Natasha, umempata UI na wengine kibao pale,
Yeah. Na Micho the best, Sheba Kalum pamoja na Otile Brown.
na Otile Brown. Yeah, nitumaini kuwa ushapata burudani tosha. Kwa hiyo sisi ni lazima tuendelee na mambo yetu na mambo yazidi kuwa mambo. Tushakwambia kuwa surprise zipo kibao. Ushaona mambo ambayo tumepitisha kwenye mitandao yetu toka juzi.
Wednesday Wisdom kama kawa nini.
Picha, video, maelezo nini.
Ehe. Na maelezo bila shaka nini.
Bwana, cover ambayo tuliposti inaonyesha kuwa tutakuwa na mgeni leo ambaye hatujajua anahusika na nini, lakini ni mmoja kati ya wanamemba ambao wameongezeka kwenye radio yetu Black FM.
Yamesomeka sana. Yeah. Kwenye mjengo.
Nitumaini kuwa utapata habari nyingi kupitia yeye.
Yeah.
Akifika mjengoni lazima tukwambie bwana kitu gani kinaendelea na issue zitakuwa poa sana.
Kabisa. Muda si mrefu, kaa karibu na redio yako, naamini kwamba utakuja kutusoma baadaye. So ya leo ambayo tunazungumza kwa siku ya leo ni kwamba ngoma ya kwanza kutoka kwenye EP yake Lolilo tayari imeshakuwa out, tutakuja kuisikiliza baadaye hapa. Bana, kampuni ya Apple pia inaendelea kuingiza mamilioni. Elon Musk mshikaji wa kina Akabena, huyu jamaa anaendelea kutrend pia. Kuna issue yake fulani hivi leo ameiachia pia.
Ushambatiza kuwa ni mshikaji wangu.
Bana, mwanariadha anajulikana kwa jina la Francine. Na yeye pia bana amepewa heshima na ubalozi na pamoja kwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lina Blanche anakuambia are you ready? Tutakuja kusikia ni kitu gani ambacho alituuliza pia, mimi nimeweza kuongea naye. Nitakuja kuambia kitu gani ambacho tumekiongea. Nicki Minaj ana issue yake pia, utakuja kuisikiliza baadaye. Andy Mwag na hatua ya marafiki kuhusu mambo ya vinywaji vinywaji tutakuja kupata baadaye. Kabena ana mchongo mzima bana. Onyo kwa wazazi kutoka mkoa wa Makamba pia wanaambiwa kitu na mkuu wa mkoa kule, bila shaka utakuja kuelewa baadaye. Sasa naamini kwamba unaendelea kutusikiliza, kaa karibu na redio yako, nimekuambia, na kama bado ndio unafungua redio yako, hii ni The College ndani ya Black FM 94.9. Kama kawa nimekuambia ni Wednesday Wisdom. Tuna mgeni, tuna surprise kibao bana. Wengi wenu vipindi vyote vya asubuhi kuanzia Good Morning, Mashamsham, sijui na Star System pamoja pia na PM Show.
Yaani kipindi cha watu shakibadilisha mashamsham, shamsham za pwani.
Shamsham kumrazi, shamsham za pwani.
Yeah.
Sijamalizia tu nimesema ni shamsham, nina shamsham.
Yaani wewe unayafanya yawe mashamsham yawe mengi nini ili mtu popote alipo ajisikie kuwa mashamsham yapo kibao.
I say.
Bana, ni Shamsham za Pwani, moja kati ya kipindi ambacho kinafanywa kwa hii lugha ambayo tunaitumia na sisi. Nitumaini kuwa unaburudika na vipindi vyetu kuanzia asubuhi mpaka mida hii ya jioni. Endelea na redio yetu, natumaini kuwa mambo yatazidi kuwa mazuri kama inavyokuwa siku zote.
Yes, kama bado ndo unafungua redio yako, nimekuambia hii ni Black FM. Endelea kusikiliza kupitia 94.9 na hii ni The College Time for Knowledge, kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 11 hadi saa 1 usiku tunakuwepo ndani ya mjengo. So Ramadhani ndo tayari imeshaisha, watu ambao mnafunga sita nini endeleeni, ila huyu mwamba yeye aliona sio issue, akaona acha nilipue kitu
Yeah, amekuja bwana, ni baada ya posti kibao.
sana.
Unajua mshikaji
Ramadhani nini anasema fanyeni fanyeni yenu, ila mimi narudi kabisa.
anaposti vitu vingi. Yeah.
Ramadhani ishe tu, lazima niwakilishe nini.
Nilikuwa na cheki hapa posti zake Instagram. Alianza kuposti mwezi Machi, yani mwezi wa tatu, akitangaza kuwa kuna EP ambayo inakuja.
Yeah.
Bwana, sisi tukasubiri mpaka tukachoka. Kafika muda mwingine mtu unaogopa hata usiongee au usiposti. Bwana, coming soon pia Lolilo, kwa sababu ya kuona mtu bwana anaposti kila wakati EP inakuja ila hatuoni chochote.
Okay.
Bwana, ni ngoma mmoja au namba moja ambayo imetoka ikiwa ni namba 6 kwenye EP ya Lolilo.
Kwenye mikwaju misita yeah. Kubura.
Ukicheki Instagram yake inaonyesha ni ngoma 6. Kubura ngoma ya kwanza, Nigari ngoma ya pili, Akanyambo featuring Vishu Love ngoma ya tatu, The One ngoma ya nne, Nuka na Ukuruta featuring Miss Erika, hii ni ngoma ya 5.
Love, yeah. Na ukuruta. Sasa hii imeandikwaje na ukuruta?
Labda hapo walikosea.
Featuring message. Hao ni kisana zaidi hao.
Itakuwa mwanangu, unajua Kirundi muda mwingine ni kigumu.
Oh yeah, no masala.
Ingekuwa space hapa katikati, lakini ndio hivyo, sisi tumesoma tumeelewa. Bana, ngoma ya 6 ni ambayo unaisikiliza, Love You au I Love You.
Love you.
Yeye anakuambia love you, lakini ameandika love you. Bana, ngoma nadhani wewe umeisikiliza vizuri sana. Unajua wasanii wana maneno mengi mwanangu, siri sifanye nini, lakini hakondi.
No, yeah. Naamini kwamba ni time nzuri pia ya Lolilo kurudi uwanjani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusema kwamba nipo bize, ila ni kwamba narudi na EP yangu moja kwa moja Ramadhani kisha tunaachia kazi.
Yeah.
Inaonekana jinsi gani Lolilo alikuwa na uchungu fulani hivi, mbona mafungo hayaishi nini?
Ili hayaishi. Ndio pale unaambiwa hapo unatongoza, unamwambia mwenzako, bwana mimi naomba jua lisizame ili nibaki na wewe.
Nisizame nini?
Alafu pembeni pale kuna mtu amefunga na kuangalia hivi, wewe unataka si tufe.
I say noma sana. So kama bado ndo na wafungua radio yako ni Black FM kama kawa na hii ni The College. Ngoma ya Lolilo EP, kwenye EP yake ishaiachia tayari. Ipo hapa YouTube, unaweza kufuata pale moja kwa moja ukaangalia I Love You. Bana, tunaenda na mapenzi mbashara. Kuna mtu anachambwa humu ndani nini eh?
Yeah.
Wanapewa vichambo sana watu.
Bwana, unajua kuna watu ambao wanaingilia mahusiano ya watu na
Kama ile issue yako iliwahi kutokea nini? Tukaingilia kati. Sasa bwana Jote aliweza kuandika ukifanya siri mahusiano yenu wakati mmeachana pia usilete machozi mbele yetu.
Yeah. Unajua unapoamua kufanya kitu siri, hata mkiachana tu iwe siri, ni kawaida.
Kaushia nini?
Ni
Oh, sio kwamba unaona mimi mpenzi wangu siku hizi anielewi, afanye nini? Kaushia tu yani.
mbona kipindi mnapendana tulikuwa hatujui.
Haujatuambia nini?
Unaona ni vizuri ukifanya kitu public, jua kila kitu kitakuwa public, lakini ukifanya kitu siri, lazima kila kitu kibaki kuwa siri.
I say shida sana.
Na inakuwa ni vizuri sana unakuwa umejilinda na mengi ujue.
Yeah, we back again. Hiyo ilikuwa ni yake Lolilo, ikawa tayari imesha kamilika hivyo, na kama bado unampenda msanii wako au unataka kusupport wasanii wa Burundi, nenda YouTube kaangalie ngoma yake Lolilo, itakuwa vizuri zaidi sana. So tunaruka na namba ngapi pia?
Bwana, kwanza story ya Lolilo au hiyo ngoma ya Lolilo si kwamba inapatikana tu YouTube. Ukipenda pia kumsupport kwa kununua, unaweza ukacheki bwana, Spotify ipo,
Okay.
na sehemu zingine ambazo zinauza mziki, unaweza ukacheki pale ukamuongezea kakitu ili mambo yazidi kuwa fresh sana.
Yeah.
Bana, mimi naona twende kwa Andy Mwagi ya bado tupo kinyumbani.
Andy Mwagi.
Ni moja kati ya jamaa ambaye anafanya mziki, tulimwona ndani ya Mashindano ambayo alipita mwaka juzi, ilikuwa huu mwaka hii Tagatana Pre Music, Prime Star, yeah.
Mm. Ilikuwa na Primestar. Mm.
Mshikaji alikuwemo pale, alionyesha uwezo, tuliongelea pia.
Mhm.
Watu waliongea mengi kuhusiana naye.
Mm.
Juzi kati tumepiga ngoma yake, ngoma ambayo we mwenyewe ulizungumzia kabla ya ngoma, jamaa apewe mchongo kwa kitu ambacho amekifanya.
Oh, yeah. Mm. Apewe mchongo ya. Mhm.
Bana, kama vile walisikia wito wako wa kitu ambacho ulikiongea.
Mm.
Ni Andy Mwagi kupitia Instagram yake, unaona kuwa amepost akiwa anaonyesha kuwa michongo imeanza kupatikana, au sio?
Mm.
Nadhani umeiona.
Mm. Oh, yeah.
Ni posti ambayo anaonyesha kuwa ana show ambayo inaitwa La Tournée des Amis, yani mzunguko wa marafiki.
Des amis. Mhm.
Pia kaonyesha pembeni Friends of Amstel.
Mm.
Unasikia hiyo?
Mhm.
Imaanisha kuwa ni ule ule mchongo ambao wewe ulikuwa unasema ni ngoma ambayo aliimba kuhusiana na kinywaji.
Mm.
Bana, wale watu si kwamba hawakumsikia, walimsikia pia wakaamua wafanyie kazi kile kitu ambacho amekifanya.
Mm.
Bana, ni show ambayo itafanyika Kumtwenziba Gardinor Kamenge.
Mhm. Mm. Okay.
Bana,
Hizi show zinazoeleka pia.
yeah.
Last time ilikuwa kina Double J, kina Meili, kina Arafro pia waliweza kupewa mchongo kama huyo.
Now ni Andy Mwagi, lakini yeye hatakuwa mwenyewe, atakuwepo Rich Fro ambaye ni Arafro, atakuwepo Kigingi Comedy, atakuwepo pia mshikaji Kidum Kibido, kila mmoja anamuelewa.
Mm. Yeah. Mhm. Yes. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
DJ Filbert atakuwepo, Mokans na DJ Israel Cool.
Mm. Mhm. Mm.
Hao ni watu ambao watashirikiana na Andy Mwagi bana, kwa hii moja ya Friends of Amstel la Tournée des Amis.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa bwana, kama wewe unapenda masuala fulani hivi ya kujirusha, itakuwa ni vizuri zaidi uweze kujiunga na wao pia uweze kupata burudani safi ukiwa unapata na kinywaji. Andy Mwagi bila shaka kila mtu anamuelewa kwenye haya maswala, sio mtu wa kawaida na sio mtu rahisi rahisi hivi.
Yeah. Alafu ile sehemu ni sehemu ambayo imetulia kumtwenzi kwa watu ambao wameshafika.
Mm.
Ni sehemu ambayo ukicheki mazingira nini ina uheshima wake ambao ukienda pale kujiunga nao hauwezi ukajutia kusema ah, mbona wamefanyia sehemu ya kawaida.
Mhm. Mm. Mm.
Isitoshe ni concert ya wasanii wakubwa pia.
Mhm.
Ukimwona Arafro, ukimwona Kidum pale, ama DJ ni ma DJ ambao wana majina yao.
Yeah. Mm. Mm.
Bwana, mimi niseme karibu kwa wao ambao wanahitaji kujiunga na Andy Mwagi na wenzake ili uburudike na mziki wa nyumbani.
Mm. Mgeni lazima mgeni.
Yeah.
Yeah.
Lazima tufiche katabia kabovu ambako tunako nini?
Inakuwa heshima, inakuwa heshima.
Au vipi? Mimi karibu ndani ya mjengo wa Black FM.
Thank you so much.
Mwanangu mimi nakaa kwanza.
Unakaa kaa mgeni, kaa.
Yeah. Mimi nakweje?
Bana, heri, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sijui nianzie wapi nini?
Bwana,
Kokote kama utaanzia nyuma mwisho sijui wewe mwenyewe.
umeingia kwa mikwara kibao utatua.
Ah, ndo kawaida yangu, si Mswahili bana.
Mswahili mwenye bachelor.
Mwenye.
Kwanza kabla hatujafika mbali zaidi,
Yeah.
Yeah.
tumeona videos wanapost kwenye Black Media, wakatuambia wafanyakazi wa Black FM bana, chukua video hii mkaposti pia. Katika vipindi ambavyo tunavyo hapa, kama vile kuna nafasi zimejaajaa, tukaona huyu analeta kitu gani kipya. Nikasema mbona sielewi elewi nini.
Bwana wengine tatu tatu.
Ulikuwepo mjengoni tu kama director fulani, kama mtu fulani wa mawazo maidea, leo naamua kuja kwenye mic, inakuwaje?
Kwa ambao wananijua, wanajua kama mtangazaji au sio?
Mm-hmm. Oh yeah. Uh-huh.
Pia mwanafunzi ama mwanachuo ndo vitu ambavyo labda vinanitambulisha.
Mm.
Kwa hiyo kwa ambao labda wameona video, unajua directly, kwa sababu radio kama radio ama Black kama Black inahusiana ni radio, alafu mimi mwenyewe ni mtangazaji.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm.
Watu ambao wananijua kwamba nimekuwa sehemu ambako nilikuwa kama mtangazaji. Kwa hiyo sidhani wao kama labda wanaweza, wengine wanaweza kufikiria kwamba nakuja kama labda muhasibu, maana mimi nimejispecialize kwenye finance and accounts.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yeah.
Huyo tunamfanya mhasibu tu.
Ushaona?
Umeona labda wengine wanaweza kufikiria labda Hamida amepata kazi pale uhasibu, lakini na wengine ambao wananijua zaidi kwa majua Ami tayari yeye ni mtangazaji sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja pale ameenda kama nini, kama mtangazaji.
Mtangazaji. Right.
Yeah, that is.
Umesomeka sana na umeeleweka. Sasa tunahitaji kumjua Ami ni nani? From wapi, alikulia maisha gani hadi sasa hivi yuko hapa nini?
Kabla hujafika huko, kuna kitu amekizungumza kuwa ni mtangazaji pia mwanachuo.
Okay. Mhm.
Bwana, hapa nyumbani ni vigumu watu kupata chance ukiwa bado kwenye kiti cha shule, kupata ile chance ya watu kukuamini na ukapewa hiyo fursa ya kuanza kuonesha uwezo wako.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wewe ulipataje chance ya Kuanza kazi ya utangazaji mpaka ukaaminika, ukiendelea chuo au shule na ukuchanga kazi yako.
Mhm. Mhm. Mm.
Ni safari ndefu. Naweza nikasema safari ndefu kwa sababu gani?
Okay.
Yeah.
Yaani mimi nimekulia kwenye maadili ambayo kidogo yalikuwa kama yani ya amna, sio uswahilini sana kivile.
Uswahilini huo.
Magumu au mazuri?
Amna, sio magumu na sio mazuri kwa sababu kwenye
Yeah.
Kati kwa kati.
maisha hakuna kitu kizuri ama kibaya.
Mhm.
Yeah.
Vyote vinakuja na vipokea.
Mm.
Yaani kutokana na maisha ambayo labda mzazi wangu, baba yangu, tulipokuwa tunaishi, yani sikuwa mtu wa kutoka toka sana.
Mhm. Mm. Okay.
Yaani ulikuwa ukitoka yani malalamiko yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi ni mtu napenda kusoma vitabu.
Mm. Mhm.
Kwenye yani nimekuwa nimeenda nani pale Centre Jeune ambao wananijua, nikawa nimeenda utambulisho nani kupata ile cheti labda naweza nikakiita ama kitambulisho cha kuwezesha kufanya nini ya kuingia mle.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Kadi ile. Mm. Mhm.
Kwa nilipopata ndo nikaanza kusoma Kifaransa pamoja na Kiingereza.
Mm. Okay.
Kwenye kusoma kule nikakutana na Jamali ambaye ni direct ya Logic
Yeah.
Yeah.
Jamal, ya kwamba wanamjua ko.
Logic Jamal, yes. Uh-huh. Tunampata sana huyo.
Aha, yani toka tukutane na Jamali sasa ndo vitu vikaanza, ni urafiki ukaanza.
Mhm. Oh.
Lakini kipindi kile yani mimi nikaja tu kwamba mimi ni mwanafunzi, alafu napenda kusoma vitabu nini, uhasibu na upenda sana.
Mm. Mhm.
Sikuwahi kufikiria hata siku moja nitakuja kwa nini kwa mtangazaji.
Okay.
Kwa baada ya vile miezi ama mwaka, niseme mwaka kwa sababu baada ya hapo hatukuona tena na Jamali.
Mhm. Mm. Oh yeah.
Kwa tulipokutana akaniambia, "Ami hivi unaweza nini?" Mimi nikamwambia, wewe ambaye weka hapo mimi naweza kukuuliza maswali.
Mm.
Kwa unaona Mimi nikamwambia bana, mimi yani tukienda kwenye taaluma mimi nasomea mambo ya uhasibu, lakini pia naweza nikauliza mtu maswali kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda.
Mi naweza tarabu, naweza kupika mandazi, chapati, vitu kama hivyo. Mhm. Okay. Mhm.
Akaniambia twende kazi.
Mm.
Tukabidi tukaanza kazi. Kwa Jamali ni mtu ambaye namheshimu sana na ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba yeye ndo amenigundua mimi kwamba naweza nikafanya kitu.
Mm. Okay.
Kwa baada hapo akaniambia, Ami wewe nitakucheki. Kipindi hicho nilikuwa sina simu nakumbuka, tulikuwa tunachat Facebook, tunatumia simu ya mama.
Mm. Oh yeah. Mm.
Baada ya hapo tukapotezana tena kutokana na vurugu vurugu ambazo zimetokea kipindi kile, ikapita kama vile miaka miwili.
Mhm. Mm.
Nakumbuka nimekuwa ndo mwaka wa mwisho sasa chuo nani shuleni pale, nimesomea Mvile pale Ambassade.
Oh yeah. Uh-huh. Mm.
Mwaka wa mwisho kabisa ndo tukakutana tena.
Okay.
Kama Ami vipi ile issue yako?
Mm.
Haujani? Nikamwambia bado mimi sijamaliza, napambana kwanza na shule malizane hivyo.
Okay.
Akanambia basi sasa
Uh-huh. Mnabadilishana vitu.
Yeah, bwana.
Uh-huh. Uh-huh.
akanambia kwamba mimi nina dili.
Mm. Mm.
Yaani kuna mtu ambaye anamtafuta nani Rema FM pale.
Okay.
Nikamwambia mbona nipeleka mbali mimi mwenyewe sijaanza. Akanambia mna jikubali tu.
Mm.
Kwa nikawa nimepata simu nakumbuka, na haikuchelewa kwa bahati mbaya nimeibiwa simu.
Mhm. Okay.
Akanambia nitume voice, yani kama vile natangaza, kama vile najiintroduce, nilikuwa nikafanya introduction pale.
Mm.
Akanisikiliza, akanambia mimi nitakupatia feedback baadaye.
Bwana bwana we, kabla hujaenda mbali, piga kwanza hiyo intro ambayo umeipiga tusikie kwanza.
Yeah.
Ana mambo mengi bwana.
Vitu vingi sana ni.
Tupe mkwara kwanza tusikie kama vile we ni queen kabisa.
Tupe tupe tupe. Tupe kwanza hilo beat intro tusikie.
Yeah, that is oyo oyo oyo.
Yeah.
What's up, what's up guys? +257. It is mimi Mswahili mwenye bachelor degree.
Eh.
Yeah, Waswahili ni wengi sana sana sana. Yeah, that inatosha hiyo.
Okay. Ah, ami mimi mwenye Mswahili mwenye bachelor degree.
Yani anaponda Waswahili wenzake.
Amna, sio kuwaponda.
Utakuja kuwa Mswahili pekee mwenye bachelor degree, maanisha kuwa wengine hawasomi.
Sio kuwaponda. Unajua nini Kaberna?
Okay.
Yeah.
Unajua nini? Yaani sisi watoto ambao tumezaliwa Buyenzi Uswahilini tunasifika ama watu wametuzoea kwamba wadada wa Kiislamu ama wa
Mhm. Mm.
Hawasomi.
Kiswahili hawasomi sana. Kwa
Hawasomi.
Yeah.
hiyo kwa sasa tumejitokeza na tunapenda na tunaendeleza.
Unataka kuhamasishe.
Kwa ya ni kuhamasisha.
Ndo mnapiga madegree.
Kwa ni kitu ambacho kimenikuja tu directly nikajiita tu Mswahili mwenye bachelor degree kwa sababu ni kweli, sio kwamba
Mm.
Mhm.
ngozi na foji.
Mm.
Degree nayo ni kitu cha miezi mitatu tu nikamilisha.
Okay.
Ah.
Ehe, safari kaendelea sasa hapo.
Kwa baada ya hapo akanambia nisikilizie, nikamwambia okay good.
Mm.
Lakini tena ups na downs unajua hazikosekani kwenye maisha.
Yeah, zipo sana hizo.
Ya kwa nikafaulu mtihani wa taifa pale, nikaruhusiwa kwenda chuo, lakini sikuwa na yani sikuwa na nani, yani niseme sikuwa na uhakika
Aha. Mm. Okay.
Ah.
wa kuendeleza ama kusoma chuo.
Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu alipangalo Mwenyezi Mungu hauwezi ukalipangua.
Bwakila bwana. Ehe.
Yaani Mungu anapanga. Kwa baada ya hapo
Yeah.
Aha.
nikaweza kwenda chuo mwaka wa kwanza nakumbuka mwishoni ndo Jamali akanitafuta.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho Fani alikuwa anafungua nani studio
Okay.
TV online.
yake ya JFTV ya.
JFTV.
Yeah.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa chuo, alafu nilikuwa na mtihani, nilikuwa mtihani Jumatatu, chuo ilikuwa ni Ijumaa.
Okay.
Nilikuwa naenda kusoma pia. Akanicheki, akaniambia, amekuwa mama, mimi nipo chuo. Ah, bana njoo, ngamba yani siwezi nikakuja mimi na mtihani. Naomba uje, yani uje. Ah, kaambia, nikaangalia mimi nina nauli tu 2000 ya kunirudisha nyumbani na ya kunipeleka Jumatatu mtihani.
Dili nono.
Okay.
Sasa mbona ananipatia changamoto, nikabidi nikasema okay, no way. Ngamba nakuja, nikabidi nikachukua usafiri kwa sababu chuoni na pale sio mbali sana.
Bana Fani, pata credit zako hizi.
Yeah.
Yeah, that is. Nikabidi nikachukua usafiri, nikaenda mpaka pale nikafika. Unajua mimi ni mtu wa aibu.
Yeah.
Okay.
Mimi
Lakini hapa aibu hakuna. Yaani mtu yupo fresh, confidence kama yote, aibu gani tena?
unaona, yani kiuhalisia mimi ni mpole alafu nina aibu.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo nikabidi nikafikia nje nikamwambia we njoo toka unichukue. Akakuja akanichukua. Nakumbuka kipindi kile kulikuwepo na Kingorongoro pamoja na Alvin Smith walikuwa na interview pale.
Okay.
Nilipofika pale nimeikaishwa kama kitu kama cha saa ama masaa mawili. Nikakaa, Fani akawa amekuja, Jamali.